Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport, mahala pekee unapopata update zote za kimichezo zinazojiri kitaifa na hata kimataifa. Baada ya taarifa ya kifo cha mwalimu Alex Kashasha, mchambuzi huyu nguli wa soka hapa nchini, uongozi wa klabu ya Yanga umetoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wa mwalimu Alex Kashasha. Kupitia kwa mtandao wao wa kijamii wa Instagram, Yanga wameandika: uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa za kifo cha mchambuzi mahiri wa mpira wa miguu hapa nchini, mwalimu Alex Kashasha aliyefariki leo mchana. Yanga inatoa pole kwa shirika la utangazaji Tanzania TBC, familia ya marehemu pamoja na ndugu jamaa na marafiki na wanafamilia wa mpira wa miguu Tanzania. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Irene Kilango, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.